Utume, wama baqiya illa almubasharat, zilizobakia ni ubashirio tu ambao ni ru'yatul mu'min, ndoto za wale waumini. Sawa sawa, inatokea hivyo na wapo, na hao ndo wanaitwa auliyaullah, mawalii wa Mwenyezi Mungu. Walii wa Mwenyezi Mungu hana rangi, sio kwamba labda wala hawana kipindi maalum. Walii wa Mwenyezi Mungu hawafi, yani haikuwa kwamba miaka karne 5-6 nyuma huko ndo ulikuwa ukomo wa mawalii wa Allah. Hapana, mpaka kesho hapo. Utaratibu wa kuwa walii wa Mwenyezi Mungu ni huo, kudumu katika faraidh, kujikita katika nawafil, na nafli kubwa ni hizo siyam, qiyamul layl na adhkar. Ukifanya dhikri kwa kiwango kikubwa sana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulimi wako anautia baraka na nguvu, unalosema linakuwa, unaloomba Allah analikubali. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuwe katika wale ambao wanadumu na dhikri. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuzishinde nafsi zetu na shaitani wa uvivu anayejikita katika ndimi zetu. Wa an Abi Dharri Jundub ibn Junadata al-Ghaffari radiyallahu ta'ala anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ukhbiruka bi ahabbi al-kalam ila Allah inna ahabba al-kalami ila Allah subhanallahi wa bihamdihi rawahu Muslim. Hadithi hii inapokewa na Abu Dharr. Abu Dharr jina lake ni Jundub ibn Junada. Huyu bwana kabila lake ni Al-Ghifari, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Abu Dharr kama wanavyosema watu wa tarikh katika tarjama yake, ni mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walibashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwao. Sayyidina Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, historia inasema ni mtu ambaye alikuwa akiweka thika yake, yani amvunji mtu aliyejenga imani kwake. Ukimwamini katika jambo haitupi imani yako kwake. Yani umefika kwa Abu Dharr al-Ghaffari katika jumla ya watu wote waliokaa mbele yako, ukasema bwana, mimi hela yangu hii milioni 1 nimemwamini huyu bwana. Yeye aseme a, siwezi kuipokea. Anasema madhali umejenga imani kwangu, sitaivunja imani yako. Anapokea. Sawa. Hata jambo kama litakuwa gumu kiasi gani, madhali umemwamini yeye, harudishi imani yako uliyoiwekeza kwake. Ndio maana hata yule kijana aliyekuwa amepatwa na mtihani wa kumuua Yahudi kwa bahati mbaya, kulitokea mazingira, kijana huyo akakasirika, akampiga na jiwe Yahudi akafa. Baada ya yule Yahudi kufa, watoto wake wakamvamia yule kijana, kwa nini umemuua baba yetu? Lakini kwa sababu alikuwa kijana yumo katika dola ya Kiislamu, naye amejinasibisha na Uislamu, na Mayahudi wanaogopa kufanya jambo lolote katika mamlaka ile ya Kiislamu kwa sababu atachukuliwa hatua. Wakasema tutakupeleka kwa kiongozi wako wa Kiislamu ili achukue maamuzi ya wewe pia kukuua kwa sababu umemuua baba yetu. Na kilikuwa kipindi cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Wale vijana wakamburuza yule bwana kwa vishindo na tabu, kwa hasira, mpaka kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, na yeye akiwa amekaa msikitini baada ya salati al-asr.
Mbele ya mihrabu wamekaa kundi la masahaba, vijana wale wameingia Kiyahudi wanamburuza kijana mpaka mbele ya Saidina Umar, wakamtupa pale buku. Umar anambia, vipi mbona mnamburuza huyu kijana namna hii? Akamwambia, ameua baba yetu huyu bwana, kamuua baba yetu, hatukubali. Tumekuja hapa tunataka na sisi lazima auliwe. Saidina Umar anamuuliza kijana, kweli umemuua baba yao? Kijana anasema naam, kweli kabisa nimemuua. Nimemuua sa na kafa. Nimempiga na jiwe kichwani, kaanguka yule mzee kafa. Na nilifanya hivyo nikiwa peke yangu. Umar anamwambia, unajua Mwenyezi Mungu anasema nini kwenye Qur'an? Wewe si Muislamu wewe. Wakatabna lakum fiha anna an-nafsa bin-nafs. Tumewafaradhishia na kuandikia katika Qur'ani anayeua na yeye auliwe. Kwa hiyo wewe unatakiwa uliwe. Yakazungumzwa mengi, kijana akatoa dharura, akasema sikatai kuuliwa kwa sababu ni hukumu ya Mwenyezi Mungu na wala sina jambo lolote la kusema katika kutekeleza haki na hukumu ya Allah, lakini naomba tu kidogo nipewe kama muda siku tatu hivi, kuna masuala ya lazima nikayakamilishe. Mimi nimepewa dhamana ya watoto yatima, nimekabidhiwa mali na mali hiyo ya wasia nimeweka mahala ambapo hamna mtu anaweza akajua. Watoto ambao wanastahiki mali hiyo ni wadogo. Sasa walau mngenipa fursa nirudi huko nikoenda nikatafute mtu mwaminifu kabisa nimkabidhi wasia wao vijana na mali zao, kisha nitarudi baada ya siku tatu. Sawa sawa, eh? Matukio ya kawaida hivi na jambo gumu kwamba wewe unahukumiwa kunyongwa alafu eti uondoke, umepata fursa ya kuondoka, hauna pingu mkononi, alafu baada ya siku tatu unarudi unawakabidhi watu shingo ichinje. Sio jambo jepesi, si ndio? Omar akasema, kijana, hilo jambo unaloliomba linawezekana vipi? Linawezekana vipi? Wale vijana wa Kiyahudi wakawa wanacheka, wanamshangaa Omar kama atakubali hili jambo atakuwa ni mtu wa ajabu sana. Wewe kiongozi, yani umekuletea mhalifu, tumekuletea, unaambia nenda kwanza kajipange, afu tena uje hapa ndo tukuhukumu. Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Kijana akasema, mimi na hakika katika meza yako hiyo mbele hapo yupo mtu atakayenidhamini, atanichukulia dhamana. Omar akamuuliza, nani ambaye atakudhamini? Ambaye ukishindwa kurudi tunamchinja yeye. Sawa sawa, eh? Lazima useme hivyo ili yule anayechukua dhamana aelewe ukubwa wa dhamana anayoichukua. Sawa, eh? Kwa sababu dhamana kama wanavyosema wanachuoni, awaluha shahama wa awsatuha nadama wa akhiruha gharama. Ndo dhamana. Mwanzoni wakati wa kudhamini mtu kifua kinakuwa mbele, mimi nitamdhamini huyo mtu, sawa sawa, eh? Lakini baada ya hapo katikati pale kuna kuja majuto pale, da, najuta kwa nini mimi nilimdhamini yule mtu, zile tabu unazozipata. Wa akhiruha gharama, lakini mwisho kuna gharama, kuna utakuja kulipa. Kama ni dhamana ya kifo utauliwa wewe, kama ni dhamana ya fedha utalipa wewe. Sawa, eh? Kuonyesha dhamana sio kitu kinachukuliwa kirahisi rahisi. Kwa hiyo Umar akasema, nani atakaye kudhamini ambaye ukishindwa kurudi tunamkata yeye kichwa chake? Sawa. Kijana yule akasema, yupo bwana, atanidhamini bila wasiwasi. Ni huyu bwana. Akamwonyesha Abu Dhar, huyu bwana atanidhamini. Sawa. Omar akamuuliza Abu Dhar, vipi bwana? Akasema, muda wa kuwa amejenga imani kwangu siwezi kuivunja imani yake. Ameniamini nami namwamini, mimi nitamdhamini. Omar anamuuliza asiporudi? Asema asiporudi kichwa changu kitakuwa mali yako, panga wako utapita katika shingo yangu, hamna tatizo. Sawa sawa. Na hizi ni sifa za kitabia ambazo ni mauhibi, vipawa Mwenyezi Mungu anakuwa amewapa watu. Sawa. Kuna akhlaq, kuna tabia kila mtu anakuwa nazo, Lakini kuna tabia za kimaumbile, sawa eh? Ni kipaji, yani ni tunu amepewa mtu fulani, sawa eh? Na riwaya zinathibitisha katika hilo. Mbali ya kuwa Sayyidina Abu Dharr ana sifa hii, lakini pia ana sifa nyingine ya kukasirika haraka sana. Yani ni mtu ana hasira za hapo kwa hapo, sawa? Ana hasira za hapo kwa hapo, na hii ndio tabia ya mwanadamu. Mwanadamu ana pande mbili, ana ijabi na salbi, sawa? Ni kama mzinga wa nyuki vile, kuna kutakwa na wale nyuki, lakini ndani pia kuna asali, sawa? Na ndio mtu mwadilifu anavyokuwa. Mwadilifu akiwa anataja sifa mbaya za mtu, mtu mwadilifu mwenye insafu, bwana bwana bwana, mtu muongo, mtu sio hivi na hivi, mtu hivi, ila pia ni mkarimu yani. Lakini ukiona mtu anataja mabaya tu ya mtu, hana upande mzuri anaotaja, jua huyo mtu ni ima ana chuki au sio mkweli. Mkweli wanataja salbiyat, mapungufu ya mtu, kisha anataja na mazuri yake. Bwana bwana ana tatizo hili, ana tatizo hili, ana tatizo hili, ila pia huyu bwana ni mkarimu, mcheshi, mwaminifu. Sawa sawa. Sasa Sayyidina Abu Dharr pamoja na hayo, lakini alikuwa na sifa sari'ul ghadab, ana hasira za haraka sana sana, dakika chache mnaingia na mwilini, tagombana. Yaani yeye swala la subira kwake ni mtihani, ana ghadhabu za hapo kwa hapo. Ndio maana mara moja alipomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah ausini, ya Rasulullah, nipe wasia, niusie. Qala la taghdab, faraddada miraran qala la taghdab. Kila akimwambia Mtume niusie, Mtume anamwambia punguza kukasirika. Niusie jambo lingine, punguza kukasirika. Niusie jambo hilo, nishalisikia ya Rasulullah, wasia wako mwingine, acha kukasirika, kwa sababu ndo alikuwa ugonjwa mkubwa anaojulikana nao. Sawa eh? Hata katika ile hadithi arrajulani yaltaqiyan fa idha yastaban, arrajulani yastaban fa idha ahaduhuma qad intafakha awjajuhu. Hadithi ndefu tunayosoma katika darsa huko nyuma kwamba watu wawili katika masahaba wa Mtume walikuwa wakitukanana, huyu anasema maneno mabaya anamrushia mwenzie, na huyu naye anamrushia mwenzie, lakini fa idha ahaduhuma qad intafakha audajuhu, mishipa yake imevimba kwa hasira ile, yani kaumuka kabisa, kabadilika rangi. Abu Dharr. Tumeelewana? Akaja mwingine katika masahaba anamtuliza, anamwambia, ndugu yangu, nimesikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna maneno hayo mtu akiyasema Mwenyezi Mungu anaondoa yale aliyokuwa nayo katika ghadhab. Aseme a'udhu billahi min hamazati shaitan min hamsihi wa nafathihi, aseme maneno hayo. Anaenda kumuomba kwamba unapofika huko msema maneno haya, hiyo hasira yako iondoke. Akamsukuma na huyo anayekuja kumpa hayo maneno, akamwambia ana majnun, wewe unafikiri mimi chizi? Huyu anakuja anasema hivi after mimi ninyamaze kimya? Wewe unafikiri mimi natukana bure bure tu? Ndio alikuwa Abu Dharr, sahaba wa Mtume. Sawa sawa. Na hii ni kwa nini tunasema au kwa nini wanachuoni wanaandika hizi? Wanaandika hizi ili kututanabahisha mwanadamu, mahma nadhija imanuhu la yakunu ma'suman. Ndio kusudio. Kwa mwanadamu hata awe vipi, imani yake iwe kubwa itakavyokuwa, bado hafikii katika daraja ya utakatifu ule wanaohubiri Wakristo kwamba mtakatifu fulani, kwamba huyo hana dhambi huyo, au wanachokihubiri Mashia katika wale maimamu wao kwamba hao maimamu wao watakatifu hawana dhambi hata moja. Sisi Ahlu Sunna tunasema hamna mwanadamu wa namna hiyo isipokuwa nabii peke yake. Manabii peke yao ndio maasum. Waliobaki katika wanadamu wote wanafanya makosa, isipokuwa Kiwango wastani wa kufanya makosa kwa mtu ambaye imani yake ni kubwa kinakuwa kidogo kulinganisha na wastani wa mtu ambaye imani yake ni sifuri. Huyu makosa yake yatakuwa mengi, lakini yule mu'min makosa yake yatakuwa ni machache kulingana na ukubwa wa imani yake. Tumeelewana eh? Kwa hiyo masahaba nao walikuwa wakifanya makosa, lakini makosa yao ni machache kulinganisha na ule ukubwa wa imani zao, tofauti na waliokuwa baada yao ambao imani zao zilikuwa kidogo, viwango vya kufanya maasi na makosa vinakuwa vikubwa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo Saidina Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu ndiye anapokea hadithi hii, anasema qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliniambia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruka bi ahabbil kalami ila Allah, ewe Abu Dharr, hivi nikupe habari bi ahabbil kalami ila Allah, juu ya maneno yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, maneno ya kibinadamu ambayo yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Sio maneno ya Allah, maanake maneno ya Allah yote yanampendeza mwenyewe Mwenyezi Mungu na yeye ndiye ameyatamka. Sawa sawa eh? Haya ni maneno ambayo ya kibinadamu, maneno ambayo mwanadamu atayasema, lakini akiyasema maneno hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanampendeza zaidi, bimaana anayawekea malipo makubwa zaidi pindi mwanadamu atayatamka maneno hayo. Sawa sawa eh? Abu Dharr akasema, niambie ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akasema, inna ahabba alkalami ila Allah, hakika yanayopendeza zaidi katika maneno mbele ya Mwenyezi Mungu, subhanallahi wa bihamdi, ni kusema subhanallah wa bihamdi. Ukisema maneno haya unasema maneno yanayompendeza sana Allah. Wewe umekaa na tasbihi yako, sema tu subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Sawa sawa eh? Unakuwa umesema maneno mazuri zaidi kuliko kuporojoka ukazungumza habari za Simba, sijui Simba ameingia katika Super League. Haya maneno hayana maana yoyote, hayakuzidishi chochote katika mizani yako. Tumia maneno yako, kwa sababu haya maneno ya mwanadamu pia yana level yake, yana ukomo. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemwandikia maneno atakayoyazungumza katika ulimwengu kabla ya kuondoka kwake. Sawa? Kama ambavyo riziki Mwenyezi Mungu amekukadiria wewe kiwango cha riziki utakachokitumia. Kama umewekewa wewe duniani hapa mwisho wako wa kula ni kilo 550, hautafika 51, utaishia 550 pale pale. Sawa? Ukikadiriwa na Mwenyezi Mungu mwisho wewe wa kuzungumza maneno yako katika ulimwengu, utasema mwisho maneno bilioni 5 tu. Kadiri unavyosema ndo yanakwisha yale. Sawa? Lakini umesema maneno gani? Sawa? Yaani haya maneno yako unayamaliza, yanafika pale mwisho kwamba hapa ndio mwisho wake wa kuzungumza. Ukifika wakati huo ndo anaambiwa mtu kakata kauli bwana, na siku ya tatu leo asemi. Sio kwamba hataki. Sio kaamua yule asiseme. Maneno yake yamekwisha. Sasa kama maneno yanakwisha, kwa nini maneno yenyewe mengi unayamaliza katika kupiga porojo za Simba na Yanga? Utafika wakati unatamani useme maneno mazuri, maneno yenye kukupa thawabu, ndio yashakwisha. Unakata kauli mtu wiki. Si tunaona hayo? Maana umeyatumia kwa fujo mpaka ikafika wakati maneno yameisha kabla siku zako za kuishi duniani. Bado una wiki mbili, lakini umeshayafilisi maneno yote. Mwenyezi Mungu anaenda na kukata kauli papo. Sasa hizi siku zilizobaki zote, mpuuzi wewe utakwenda bila ya kusema. Umekaa wiki mbili. Sawa sawa. Ayo bwana, yeye ile wanasema stroke ile imempiga vibaya kwenye mdomo.
Kwa hiyo hawezi kuzungumza lolote, anakutazama tu hivi mpaka mwisho wake wa maneno kakata dunia. Ndio hivyo hivyo, hajazungumza mwezi mzima, maneno yanaisha mashekhe. Sawa sawa, eh? Basi tutazame maneno gani tunayoyasema, yakiisha yakienda kupimwa, yawe ni mazuri mengi. Ma yalfadh min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ndo anachokisema Mwenyezi Mungu. Hamna utakalolitamka isipokuwa malaika wale wanaandika katika maneno yake huyu aliyoyasema, katika maneno aliyokadiriwa ni maneno bilioni 5. Siku ya leo amezungumza maneno 50,000. Malaika wa mkono wa kulia anauliza, yeye katika hayo 50 yapo yangu huko? Aambia hamna moja, hata moja la kwako hamna, huku yote yako huku kwangu mimi tu. Maneno yenyewe yote yale ya upuuzi mtupu, maneno 50,000 basi yanapunguzwa katika yale maneno yako. Sawa, eh? Yakipimwa siku ya Kiyama, unakuta kwenye maneno bilioni 5 una maneno 200,000 tu ndo ya maana, yaliyobakia yote. Inna lillahi. Kwa hiyo nini tuseme? Mtume anatutaka tutamke maneno ya mazuri yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Yanayompendeza Mwenyezi Mungu ni kusema subhanallahi wa bihamdihi. Ni neno hili ambalo linampendeza zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabba alkalami ila Allahi arba'a kalimat, maneno mazuri kabisa mbele ya Allah ni maneno manne. Akayataja subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Haya manne ahabbu alkalami ila Allah, ndiyo maneno yanayompendeza zaidi Mwenyezi Mungu. Unayasema mara ngapi kwa siku? Sawa? Kama uyasemi, rejelea mwenendo wa masiku yako, kisha chukua hatua kwamba kuanzia sasa nitadumu katika kuyasema maneno haya. Unayasema wakati wowote, ukiwa unatembea, ukiwa unafanya hiki, yanasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Haya maneno manne yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'an au tamla'u ma baina as-samawati wal ard, rawahu Muslim. Hadithi hii ni hadithi inayopokewa na Sayyidina Abu Malik Al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anasema Abu Malik, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, at-tuhuru shatrul iman, tahara ni nusu ya swala. Sawa sawa, eh? Neno al-iman ina maana mbili. Iman lina maana mbili kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Maana ya kwanza, iman ni swala. Iman ni sala. Maana hii inapatikana katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Maneno haya Mwenyezi Mungu anayasema baada ya swali la masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walimuuliza Mtume kuhusiana na swala za masahaba ambao wamekufa baada ya tahwili alqibla, kibla kubatilishwa kutoka Baitul Maqdis na kuelekezwa katika masjid, kutoka Baitul Maqdis na kuelekezwa katika Masjidil Haram. Sote tunatambua Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina na alipofaradhishiwa ibada ya sala, wakati wa mwanzo walikuwa wakiswali kuelekea Baitul Maqdis, Palestina. Jambo hili likawa limemweka katika masimango makubwa katika midomo ya Mayahudi. Mayahudi wakawa wanawasimanga Waislamu, wanaambia nyinyi nini bwana, alafu mnasema dini yenu hiyo ndio dini bora hiyo. Ingekuwa dini yenu ni bora hiyo, mbona mkiswali mnaelekea kule ilipo kule Masjidil Aqsa kwetu kule Palestina? Kwa nini hamuelekei huko kwenu Maka kama kule ndo kuko bora zaidi? Masimango ikawa kila siku, maneno kila siku yanamfika Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaona haya na anaogopa kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba ya Allah, ya Rab, emu tujalie tuelekee katika Masjid al-Haram. Ikawa anayavumilia yale maneno, lakini yanamuumiza katika nafsi yake masimango ya Mayahudi. Ikawa kila siku Mtume sallallahu alaihi wasallam anainua macho yake sana mbinguni akitegemea atashuka Jibril kuleta amri mpya, baada ya kuwa maneno haya ya Mayahudi yanaongezeka siku hata siku. Sawa sawa. Kwa hiyo kila akisikia ujio wa Jibril, Mtume anainua macho yake juu haraka akitegemea sasa amri ya kubadilishiwa kibla tuelekee Maka, labda itakuwa imekuja. Sawa. Ikapita mwaka, ukapita mwaka wa pili, sawa sawa. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Hakika mimi Mola wako nimeona taqalluba wajhika ila samaa, namna ambavyo uso wako unageuka geuka kutazama mbinguni ukisubiria kibla kibadilishwe. Fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, au falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi utakuelekeza katika kibla ambacho tardaha, wewe Mtume utakiridhia. Fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, kuanzia sasa ukiswali elekeza uso wako katika Masjidil Haram, msikiti mtukufu wa Makka. Kwa hiyo ikaja sheria mpya kwamba sasa mkiswali msielekee Baitul Maqdis, isipokuwa mkiswali elekeeni Masjidil Haram Makka. Sawa. Baada ya kuteremka hiyo aya, masahaba sasa wakawa wanaelekea kibla, Masjidil Haram. Aya hii imeteremka baada ya kuwa masahaba wengine wameswali umri wao wakielekea Baitul Maqdis na wakafa wakiwa wanaelekea kule. Sawa. Sasa kuja sheria mpya, ina maana swala za kule walizoziswali zile zote zimekufa, sio sawa sawa. Wakaenda kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, vipi wenzetu walioswali na wakafa swala zao wakiwa wanaelekea Baitul Maqdis, swala zao zile vipi malipo yao? Zimefutwa, hazijakubaliwa au imekuwaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Iman kwa maana salawatikum. Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuyatupa, mwenye kuyapoteza malipo ya swala zenu. Kwa hiyo imani kwa maana ya nini? Ya sala. Sasa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema at-tuhuru bidhammi ta, at-tuhuru shatrul iman, tahara kuchukua udhu, shatrul iman ni nusu ya swala, nusu ya sala. Kwa maana swala inatengenezwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni tahara, jambo la pili ndio vile vitendo vyenyewe. Sawa sawa. Ukiswali bila ya tahara hamna kitu utakachokuwa umekipata, kwa sababu umeiacha nusu ya kwanza ambayo ni muhimu na ya msingi zaidi ili kuingia katika kupata malipo ya nusu ya pili ambayo ni vile vitendo. Kwa hiyo Mtume akasema at-tuhuru shatrul iman, tahara ni nusu ya iman. Neno la pili iman ni ile inayotambulika maarufu, imani kwa maana ya Imani hii imani kama matendo, matendo, matendo. Sawa sawa eh? Na at-tuhuru shatrul iman, sala tahara ni nusu ya sala. Walhamdulillahi tamlaul mizan, na neno alhamdulillah tamlaul mizan linajaza mizani ya mambo mema. Sawa sawa eh? Ukisema alhamdulillah ujue umeongeza mzigo katika upande wako wa mema. Sawa sawa eh? Bimaana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yujassim hadhihi alkalima, sawa, analitengeneza, analitia umbo ili neno kiasi kwamba linaweza likakaa katika mzani na likaweza kushinda uzito katika mzani mwingine. Tamlaul mizan, linajaza uzito katika mzani wa mambo mema. Wa subhanallahi walhamdulillah tamlaan, na kusema subhanallah walhamdulillah, ukisema maneno haya mawili kwa pamoja, subhanallah walhamdulillah, tamlaan, haya maneno mawili kwa pamoja yanajaza uzito katika mizani. Au tamlau ma baina samawati wal ard, au maneno haya mawili yanajaza, au tamlaani ma baina, au tamlau ma baina samai wal ard, kila moja katika haya mawili, kila moja katika haya mawili, tamlau ma baina samawati wal ard, yanajaza uzito ya vitu vilivyopo kati ya mbingu na ardhi. Kwamba kila kimoja katika haya vikiwekwa katika upande mmoja wa mzani, kisha vikachukuliwa vitu vyote vilivyopo katika ulimwengu vikawekwa katika upande mwingine wa mzani, mzani upande wa alhamdulillah au upande wa subhanallah utakuwa uko juu na hivi vingine vyote vitakuwa viko chini. Kwa hiyo uzito ni mkubwa zaidi katika alhamdulillah au subhanallah. Sisi tumeelewana eh? Sawa sawa Sheikh. Ni hivi anachokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uchukue vilivyopo katika ardhi hii, milima, miti yote, bahari, uchukue mito, uchukue miti, yani kila kilichopo katika ardhi ukakiweka katika upande mmoja wa mzani, huku umeweka vilivyopo katika ardhi, na upande wa pili wa mzani ukaweka subhanallah. Sawa, tumeelewana? Huu upande wa subhanallah utakuwa mzito zaidi kuliko upande wa vilivyomo katika ardhi vyote, au vikijumuishwa vyote bado mzani hauto balance, utabaki ukawa hivi, hauto balance ukawa uko sawa kwa sawa. Upande wa hivi viwili au kimoja katika hivi utakuwa ni mzito zaidi kulikoni upande wa vile vinginewe vilivyopo katika mbingu na ardhi, kwa maana vitakuwa vimekaa hivi na huku upande wa huku utakuwa umeegemea, hata kunyanyuka unyanyuki. Sawa sawa, kwa maana uzito mkubwa utakuwa katika subhanallah walhamdulillah, vilivyopo katika mbingu na ardhi vyote vikiwekwa katika upande wa pili vitashindwa, vitapwelea, vitaelea tu, haviwezi kulingana uzito wake na maneno haya mawili. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaan, vyote viwili kwa pamoja vitajaza uzito mkubwa katika mzani. Au tamlau ma baina samawati wal ard, au kila kimoja katika hivyo kitajaza vyote vilivyopo katika mbingu na ardhi, na uzito wake usipeperuke wala kuhelemewa na hivyo vilivyokuwa vimewekwa upande wa pili vinavyobeba vyote vilivyopo katika mbingu na ardhi. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Hii maana yake ni kuwa nyiradi hizi ni kitu muhimu sana sana sana, na vina uzito mkubwa katika mizani ya mema yetu, ingawa sisi tumekuwa wachache wa kufanya nyiradi. Maneno yenyewe madogo sana, sio uradi mrefu kama Suratul Baqara. Maneno mawili tu, subhanallah, alhamdulillah, unakuwa umepata mathawabu mengi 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 mengi. Sawa sawa, eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuyatekeleza hayo. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu qala jaa a'rabiyyun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala allimni kalaman aquluhu qala qul la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-azizil hakim. Qala fahaula'i li rabbi fama li faqala sallallahu alayhi wasallam qul allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni. Rawahu Muslim. Hadithi hii inapokewa na Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas. Saad ibn Abi Waqqas ni mmoja katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, minas sabiqina alawwalin, katika ni miongoni mwa masahaba waliotangulia kusilimu. Waislamu wa mwanzo mwanzo kabisa alikuwepo na Saad ibn Abi Waqqas. Yeye mwenyewe anasema Saad ibn Abi Waqqas, madhat li ayamun wa ana sudusul Islam, anasema yalinifikia mimi au yamenipitia masiku, mimi nilikuwa moja ya sita ya Uislamu. Alikuwa yeye ni moja ya sita ya Uislamu, kwamba Uislamu ulikuwa na watu sita. Katika hao watu sita waliokuwa Waislamu wa mwanzo, mimi nilikuwa mmoja wapo. Kwa hiyo nikawa moja ya sita ya Uislamu. Sawa sawa. Hii ni kuonesha kwamba alikuwa minasabiqina alawwalin. Sawa. Na Sayyidina Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu ni mjomba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na Saad bin Abi Waqqas ni watu wanaotoka katika familia moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana Saad ibn Abi Waqqas na alikuwa akijifaharisha naye. Yani Mtume alikuwa akiona fahari kwamba yeye mjomba wake ni Saad ibn Abi Waqqas. Alikuwa akiingia katika majlis Saad ibn Abi Waqqas, Mtume anasema hadha khali falyati kullu minkum bi khalihi, hili ndio mjomba langu bwana. Huyu ndio mjomba wangu mimi huyu. Basi yoyote kati yenu mwenye mjomba bora kama huyu amlete, alafu tuwapimishe nani bora katika hao. Sawa eh? Na hiyo ni kutokana na majambo alikuwa akiyafanya Saad ibn Abi Waqqas katika kuupigania Uislamu. Katika kuupigania Uislamu. Saad ibn Abi Waqqas alikuwa ni katika watu waliokuwa mstari wa mbele sana. Alikuwa ni mmoja kati ya mashujaa wa upiganaji wa farasi, bingwa. Sawa sawa. Alikuwa mmoja kati ya majasusi, yani watu ambao Mtume aliwatumia kuwapeleka katika kuiba na kuchukua siri za maadui, na alileta taarifa anayoitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa. Yeye ndio mtu wa kwanza kurusha mshale katika Uislamu na ukaua. Sawa sawa. Yeye ndio mtu wa kwanza ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia bi abi wa ummi ya Saad irmi, kwa hadhi na heshima ya babangu na mamangu, mrusha mshale kuwashambulia hawa watu. Na alikuwa akirusha hakosei, ni bingwa mlenga shabaha mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mwenye imani thabit, amejikita imani yake katika Uislamu na maisha yake yote aliyatoa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu ni katika jumla ya masahaba ambao Qur'ani iliteremka kwa ajili yake. Yani Qur'ani imeteremka ikielezea matukio yanayohusiana na yeye, ikiwemo aya iliyopo katika Surat Al-Ahqaf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Aya hii imeteremka kutokana na nani? Na Saad bin Abi Waqqas. Saad alikuwa Muislamu, Mama yake akawa mkafiri na anauchukia kweli kweli Uislamu. Kilichopo kati ya Saadi na mama yake, Saadi alikuwa ana sifa ya kuenda zaidi mama yake kuliko Mwarabu yoyote katika Maka. Si inaeleweka? Kiasi kwamba wakawa wanampigia mfano, ikitokea mtu anaonekana anampenda mama yake, anaambia ah, huyu naye kama Saadi. Sawa sawa, eh? Kwamba ana mapenzi makubwa sana kwa mama yake. Mama yule alipoligundua hili, baada ya kusikia taarifa kwamba mwanaye ameingia katika Uislamu, akaweka mgomo wa kula. Akaweka mgomo wa kula na kunywa, kwamba yeye hali wala hanywi mpaka Saadi atoke katika Uislamu. Sawa. Kila anacholetewa na mwanaye, mama kula, sasa mimi sili mpaka utoke katika hilo dini lako hilo. Ah, usifanye hivyo mama bwana, sio jambo zuri hilo. Mama yule akitegemea mapenzi yake yule bwana hawezi kuvumilia kuona mama yake hali. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ikakatika karibuni siku sita, mama yule mpaka macho yameingia ndani, sauti sasa haitoki kwa njaa. Saadi anarudi anamwambia mama, nimekuwekea chakula hujala. Anambia sili mpaka. Akamwambia mama, sikiliza bwana, kweli nakupenda, lakini dini hii ya Mungu naipenda sana. Kwa taarifa yako, Mungu angekuwa amekuwekea wewe roho 1000 ambazo mpaka leo hii zingekuwa zishatoka roho 990, imebakia moja. Mimi nitoke kwenye Uislamu, ningeiacha na hiyo moja imalizike. Utakufa, mimi sitoki katika Uislamu kabisa. Kwa hiyo una mawili, ufe au ule. Lakini mimi swala la kutoka kwenye dini hii kamwe abadan siwezi kuacha. Mama yule alivyoona maneno magumu haya anaambiwa na mtoto wake, kipindi ambacho tayari kashapoteza kila kitu, hana tena uwezo, zimebakia dakaik kwamba huyu anaweza akafa muda wote kwa njaa. Saadi anamwambia hivyo, siumbi katika hili, mapenzi yangu yanakomea hapa, dini ya Mwenyezi Mungu naipenda zaidi. Kwa hiyo ukifa nitakuombea kwa Mungu, na tutakutana kwa Mungu huko, lakini siwezi kutoka katika Uislamu. Yule mama alipoona haya akaona nitakufa bure mimi, akaamua kula. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, wazazi wako wawili wakikulazimisha unishirikishe, usiwatii. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao katika dunia hii kwa wema, ila usitoke katika Uislamu wako. Aya imeshuka kuhusiana na kisa na tukio hilo. Sawa sawa, eh? Ndio maana Mtume alikuwa akimuona sasa, hili bwana ndio mjomba langu hili, yaani jitu jasiri la namna hiyo, kwa nini usijifaharishe nalo? Sawa sawa, eh? Mengi katika historia yake. Anasema Saidina Saad, jaa a'rabiyun, alikuja bedui mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, allimni kalaman aquluhu ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nifundishe mimi maneno ambayo nitadumu katika kuyasema. Aquluhu, nitakayodumu nayo katika kusema, kwa maana ya fi'il mudhari litajaddudi au listimrar, alistimrar wa tajaddud, kwamba Mtume nifundishe maneno ambayo mimi katika pumzi nitakayokuwa nayo katika ulimwengu nitadumu kuyasema maneno hayo. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, qul, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi rabbil alamin wala haula wala quwwata illa billahi al-azizil hakim. Sema maneno haya. Ukisema maneno haya utakuwa umesema maneno yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bedui baada ya kuambiwa haya akamwambia Mtume, fahaulai li rabbi, haya ni maneno yanayorejea na kumtakasa Mungu wangu tu. Famadha li, yanayorudi kwangu mimi katika maslahi yangu mimi tu yako wapi? Haya ni kumtakasa Mungu. Subhanallah, utakasifu ni wa Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah pekee asiye na mshirika. Allahu akbaru kabira, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Walhamdulillahi kathira, kuhimidiwa kwa wingi ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa subhanallahi rabbil alamin, na kutakasika ni kwa Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa viumbe wote. Wala haula wala quwwata illa billah, hapana ujanja wala nguvu isipokuwa Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Aziz, aliyepata iz, ambaye ushindi ni kutoka kwake Mwenyezi Mungu, hakuna anachoshindwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Hakim, mwenye hikma, ambaye anafanya kila analostahiki kufanyiwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu kwa hikma yake kakuweka macho mbele hapa, akuyaweka kichogoni. Hii ni hikma. Usiuliza hivi Mungu kwa nini asiyaweke humu kama ya jogoo? Sawa sawa, tumeelewana? Kwa hikma yake kakiweka kila kitu katika eneo ambalo ameona hili ndio eneo sahihi. Sawa, ni hikma yake. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo labda mikono hii angeweka kuwa ndo miguu na miguu ingekuwa imegamba tena wewe mwenyewe, lakini unaonaje ingekuwa umbo lako likoje? Kama humu kwenye nafasi ya mikono ningekaa miguu na nafasi ya miguu ingekaa mikono. Tumeelewana? Lakini kwa hikma yake Mwenyezi Mungu tu mwenyewe akaona mikono ikae hapa na miguu ikae huko. Lakini ilikuwa inawezekana tu hata mikono ingekaa katika nafasi ya miguu na miguu ingekaa nafasi ya mikono. Hatukumfundisha, ila leo tunaona bwana tumependeza, mikono imekaa. Ni hikma yake. Allahu Hakim. Sawa sawa. Alipofundishwa maneno haya, huyu bwana akasema haya yote yanamuhusu Mungu, hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu, yanayorudi kwangu mimi mwenyewe kwangu yako wapi? Basi nifundishe na ambayo yatakuwa yananinufaisha mimi. Mtume akaambia katika hayo utasema Allahumma ighfirli, ewe Mola wangu nisamee mimi makosa yangu, warhamni, na nihurumie mimi katika yale niliyoyakosea, usinihukumu katika dunia hii wala usinihukumu huko akhera, kwa sababu sina ubavu wa kuvumilia adhabu zako zozote zile utakazozikadiria duniani au kule akhera. Wahdini, na uniongoze, waruzukuni, na hapa duniani usiniache maskini, usiniache bila riziki, nipe riziki. Basi sema haya, kishaomba hayo, ukitaja majina ya Mwenyezi Mungu, mwisho maliza Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Hizi zote ni nyiradi. Mwenyezi Mungu tunamwomba tujalie tuweze kuyasema yale ambayo yatatunufaisha katika akhira yetu na katika dunia yetu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama katikati hapo huwa tunatia dua na kumwomba Mwenyezi Mungu katika mambo mbalimbali yanayotuhusu sisi wenyewe, nafsi zetu, miili yetu, lakini pia na maisha yetu kwa ujumla. Kwa hiyo inshallah tutie nia tujiombee wenyewe, lakini pia tuwaunganishe na ndugu zetu ambao tunawatambua wana matatizo mbalimbali, na wao pia tuwakusudie katika dua hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah li'ilafi Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه سلم. اللهم صل على سيدنا Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallim. Allahumma salli ala sayyid Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyid alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran kathira. Alhamdulillah. Swala lenyewe ni kuwa anasema katika darsa zilizopita tulisema inafaa mtu kulipa sunna iliyompita. Inafaa mtu kuilipa sunna iliyompita hata kama ndani ya wakati ulioharamishwa. Tumesema zimeharamishwa mtu kuswali swala ya sunna. Kuna nyakati tano imeharamishwa mtu kuswali swala ya sunna baada ya salatul fajri na baada ya swala ya Isa na baada ya swala la asri, wakati wa kuchomoza jua, wakati jua linapokuwa kati na wakati jua linapozama. Sawa, hizi ni nyakati tano. Nyakati tano hizi wanachuoni wanasema zimegawanywa katika mafungu mawili. Nyakati zipo ambazo zinafungamana na swala na nyakati zinazofungamana na jua. Zinazofungamana na swala ni baada ya swala ya alfajiri na baada ya swala ya alasiri, ni haramu kuswali baada ya kuswaliwa. Nyakati zinazofungamana na jua ni wakati jua linachomoza, wakati jua liko katikati na wakati jua linazama. Kuswali swala ya sunna hapa ni haramu. Ila tukasema ikiwa analipa qadha inajuzu kuswali, inajuzu kuswali. Katika madhhabu Shafi'i, Imam Ahmad Ar-Ramli anasema katika kitabu cha Zubad, wafaitun naflil muaqqatin dubi qadaahu la faitan dha sababi, swala ya sunna iliyokufutu inasuniwa kuiswali hata kama ni katika wakati ulioharamishwa, lakini hairuhusiwi kuiswali swala ya sunna yenye sababu ambayo sababu yake ikiwa imeshapita, haizilipi qadha. Sasa tuna kablia, sawa, na tuna baadia. Kablia ni zile swala zinazoswaliwa kabla ya kutekeleza sala ya fardhi, sawa, ambapo swala la asri ina kablia tu, baadia hakuna. Kwa hiyo ukiswali baada ya alfajiri, baada ya asri au baada ya alfajiri, unakuwa umeingia katika kuswali swala zile ambazo muda huo umeharamishwa kuswaliwa. Sawa sawa. Sasa akasema mimi nimeswali, ila kuna mtu akaja akanipiga mushkil kwamba wakati huu umeswali wakati muharram, ni haram. Akajitetea, bwana, mimi nimesikia kwenye darsa. Akaambiwa hapana, hata kama umesikia, ili jambo limekuja katika sunna, katika hadithi, Mtume amesema hili jambo halifai kuswali baada ya swala ya alasiri, na kinachoonekana kwamba Mtume alikifanya basi kinamuhusu yeye tu, hakihusiani na mtu mwingine. Sasa akaomba, bwana, nijaribu kumsaidia katika hilo. Nikamwambia basi tutalizungumza hilo kwa pamoja, kwa sababu jambo linapokuwa wake inawezekana likawatatiza wengine baadaye. Masala ni hivi, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema wazi, na hadithi ziko takriban mbili. Hadithi ya kwanza, la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shams, na hadithi nyingine, la salata ba'da al-asri illa an takuna ash-shamsu murtafi'atan. Hizi ni hadithi mbili.
Hakuna sala baada ya alasiri mpaka jua lizame. Na hadithi nyingine, la salata baada al-asri illa an takuna shamsu murtafi'atan, hakuna sala baada ya salati al-asri ya sunna isipokuwa litakapokuwa jua bado limenyanyuka. Ni hadithi mbili. Wanachuoni wakazitazama hadithi hizi, wakatazama na hadithi nyingine ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kama hadithi ya Ummu Salama, hadithi ya Ummu Salama ani Nabii sallallahu alaihi wasallam man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha. An Ummi Salama radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla rak'atayn ba'da al-'asri fasaltuhu anhuma faqala innahu atani nasun min Abdil Qais fashaghaluni 'ani ar-rak'atayn ithnatayn allatayn ba'da adh-dhuhri fahuma hatan. Wa minha ma rawahu Ibn Majah rahmatullahi ta'ala an Qais ibn Amri ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan yusalli, ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan yusalli ba'da salati subhi rak'atayn faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-salata as-subhi marratayn faqala ar-rajulu inni lam akun sallaytu ar-rak'atayn allatayn qablahuma fasallaytuhuma faqala fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha hadithun sahihun sahahahu al-Albani fi Sahih Ibn Majah. Hadithi hizi yani masala yako katika maeneo mawili. Masala ya kwanza, haifai kuswali swala ya sunna baada al-asri mutlaqan, kwa namna yoyote, yani iwe qada au iwe ada ya nafli, haifai mutlaqan. Hii ni madhhabu ya Hanafi. Hadithi la salata baada al-fajr baada al-asr hatta taghrub ash-shams. Kauli ya pili, yajuzu mutlaqan, inajuzu kwa namna yoyote kuswali baada al-asri, iwe swala ya adaa nafli, iwe unaiswali adaan au qadaan, yajuzu mutlaqan baada al-fajr, baada al-asr, ambayo hii ni kauli pia ya baadhi ya salaf akiwemo Abdallah ibn Zubair, ni mmoja katika masahaba wa Mtume. Yeye alikuwa anaswali baada la asiri, baada la asiri anaswali, na akiulizwa anasema Mtume katika hadithi nyingine anasema illa an takuna shamsu murtafi'atan, hasiswali mtu baada la asiri isipokuwa jua bado likuwa limesimama, liko bado liko kali. Maana baada la asiri mubasharatan mtu akiswali, Abdallah ibn Zubair anasema sio tatizo na hadithi hiyo. Sawa sawa. Akaulizwa na mama Hafsa na Zubair Abdallah ibn Zubair, Abdallah ibn Zubair ibn al-Awwam, sawa sawa. Akaulizwa akasema Mtume amesema illa an takuna shamsu murtafi'atan. Alichokataza katika hadithi ya kwanza ni pale litakapokuwa sasa jua linaendelea kwenye kuzama, ndio mtu asiswali akaja kukutana na ule wakati wa kuzama kwa jua, lakini jua bado likiwa kali haina tatizo. Sasa hii ni kauli ya pili ambayo haijakubaliwa na watu wengi katika ahli ilm. Kauli ya tatu ambayo ni kauli ya madhhabu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal na Malik ibn Imamu Malik, kwamba haijuzu kuswali baada la asri naflu mutlaq, lakini inajuzu kuswali baada la asri fait an-nafli al-muaqqat, swala ya sunna iliyokupita, swala ya sunna iliyokupita, ima iwe ni kablia ya alasri au iwe ni kablia ya adhuhuri au baadia ya adhuhuri ilikupita. Na hoja yao ni hadithi ya Ummu Salama inayohusiana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana baada ya alasiri akiswali rakaa mbili. Akaulizwa na masahaba, vipi unaswali baada ya asiri? Akawaambia Walikuja watu kutoka katika kabila ya Abdul Qais wakanishughulisha nikasahau kuswali kablia ya dhuhuri mpaka umeingia wakati la asiri, tumeswali la asiri, sikuswali kablia ya dhuhuri, imenipita. Fahatani huma, hizi nilizoziswali ndio zile. Sawa sawa, eh? Lakini pia Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu anaswali baada ya alfajiri katika masahaba wake. Alipomaliza kuswali akamuuliza, asubhu marratan, yani unaswali salatul fajri mara mbili? Yule bwana akaambia, ya Rasulullah, hapana, nilipitwa kuziswali zile kablia zake mbili, nikaingia katika swala. Sasa hizi nilizoswali hivi sasa ndio zile. Fasakata nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akanyamaza kimya, hakumwambia umefanya makosa wala hakumwambia sawasawa, ila tu alinyamaza. Na hii hadithi ya mwisho Imamu Al-Albani akaisahihisha katika Sunna Sahih Ibn Majah, kuonesha majumuisho yote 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 yote. Naflul muaqqat alfaita inajuzu kuswaliwa kwa madhhabu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal na madhhabu al-Imamu Malik. Masala ya kuwa ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba jambo hili alikuwa linamhusu Mtume tu, hili linasemwa katika ile hadithi nyingine, illa an takuna shamsu murtafi'atan. Zinapokewa baadhi ya riwaya kwamba Mtume alikuwa akirudi nyumbani kwake anaswali baada ya asri. Sasa hili ndo anasema ilikuwa ni jambo linalomuhusu Mtume tu mwenyewe, pamoja na kwamba riwaya ilikuwa ikieleza illa an takuna shamsu murtafi'atan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.